Na pale anapotakiwa kuwajibika. Niwaombe sana ndugu zangu. Sasa mimi kwangu ni jicho, nani anacheza vipi? Ukiona steps zako haziendani na ngoma ninayoipiga, basi utatupisha tu pembeni, niangalie nani mwingine miguu yake miepesi ambaye anaweza akaendana na steps za ngoma ninayoipiga. Sawa ndugu zangu, nawatakia kila la heri, kazi njema. Wale waliofikiri labda tukiingia kutakuwa na pindua meza mambo yaanze upya, hapana. Hii serikali inaendelea. Kwa hiyo kutakuwa na mabadiliko patches. Patches, kubadilishana vituo, kubadilishana sekta, hayo yatakuwepo, lakini mpaka mtu akithiri sana ndo atakaa pembeni. Asipokithiri tutakwenda pamoja, tutarekebishana, tutakwenda pamoja. Kwa hiyo kachapeni kazi, kafanyeni kazi zenu. Tanzania ina midomo mingi mikubwa, kila unalofanya linatafsiriwa. Sasa nilikuwa naona mambo mengi, waziri katolewa, kiko wapi? Nachokuambieni nimelea, amekuwa na muexpose kwenye sectors. Ndicho nilichofanya. Na wote niliowasogeza ni hivyo hivyo. Nalea, wanakuwa na wapeleka. Wengineko ningeacha adumae na mimi hapa. Mimi kesho kutwa natoka, future yake iko wapi? Nimwache adumae na mimi hapa. Anayekuja atakuja na wakwake. Kwa hiyo acheni midomo ya uongo. Asanteni sana.
Asante, asante sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa heshima na taadhima tunakushukuru. Na sasa naomba uturuhusu tufanye itifaki kwa ajili ya upigaji wa picha za kumbukumbu hapa nje. Asante sana Mheshimiwa Rais.